Dozen Selection.
Asante, asante sana Shaffih Dauda. Kabla ya kujibu swali lako la msingi, kwa naangalia upande wako wa kushoto hapa umeniwekea maji. Wewe upande wako wa kushoto umejiwekea, sijui ni bahati mbaya au ulidhamiria. Lete vitu bwana Shafii. Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 Safari Lager kwa project hii ambayo wamekuja nayo. Ni project ambayo binafsi naona inakuwa na faida kubwa zaidi tu ya kusaidia vipaji vya vijana. Of course kwa picha kubwa inaweza kuonekana tunasaidia talent, lakini ina faida kubwa pia hata kwa tasnia ya football kwa ujumla, kwa sababu ngazi ya vilabu ni sehemu ambako unahitaji sana vijana wengi wenye vipaji uweze kuwatumia. Na project ambayo wameifanya ndugu zetu hawa, klabu nyingi inashindwa kuvifanya. Of course kuzunguka kanda zote hizo kwenda kutafuta talent ni kazi ambayo mara nyingi klabu nyingi huwa zinashindwa ku afford. Sasa hii ni platform ambayo imefanyika na tayari vijana hawa ambao nimepata kusikia hapa wamepita kwenye mikono ya magwiji wa football. Ona kaka yangu Mrisho Ngasa yuko hapa, mzee wangu Chambua yuko hapa, Coach Julio. Hawa ni magwiji wa football ambao wanajua ni product gani ya kijana inahitajika kuja kwenye level ya juu ya football. Kwa hiyo kwa hilo tuwapongeze. Lakini pia kwenye level ya taifa, Shafi, tuna timu nyingi za vijana ambazo tunahitaji zifanye vizuri kwenye ngazi ya taifa pia. Kwa hiyo naamini pia ni platform nyingine ambayo level zetu za vijana kuanzia under 20, under 23, hii ni pool nyingine ambayo wanaweza wakachukua vijana na kunufaika nao. Kwa hiyo inaanzia kwenye level ya mchezaji mmoja mmoja kwa maana ya career yake, lakini pia kwa club level tunanufaika na huu mradi, lakini pia taifa linakwenda kunufaika pia na huu mradi ambao umefanyika. Kwa hiyo ni wapongeze sana kwa hilo, na sisi Young Africans kwa sababu biashara yetu kubwa ni mpira. Biashara yetu kubwa kabisa ni mpira, hivyo tuna furaha kubwa kushirikiana na Safari Lager kwenye project hii kwa sababu inakwenda kutusogeza karibu na vijana ambao watakuja kunufaika pia na klabu yetu ya Young Africans, na sisi tunanufaika pia na hivyo vipaji.
Na brand ya bia Safari Lager imekuwa maarufu sana hapa Tanzania na si mara ya kwanza inajihusisha kwenye masuala ya michezo. Miaka ya nyuma Taifa Cup kama unakumbuka walibeba kwa kiwango kikubwa sana. Leo hii tukizungumzia maendeleo ya ligi yetu, hatuwezi kuacha kuwataja Safari Lager kama pioneer, wale watu wa mwanzo kabisa walioona umuhimu wa kuwekeza kwenye ligi yetu. Ujio wao tena unahisi unaleta athari gani chanya kwenye maendeleo ya michezo kwa ujumla wake?
Tena ujio huu na mimi ndio ujio sahihi zaidi kwa opinion yangu, kwa sababu mwanzoni of course walikuwa kwenye ligi tayari ipo kwenye level kubwa. Lakini sasa hivi wamegusa kule ambako tunasema ndio mizizi ya football inabidi ianzie, mahala ambako tunahitaji kutengeneza vijana wazuri kuja kunufaika nao baadaye. Kwa hiyo huku ambako tulikuwa tunalalamika vijana hawaandaliwi, hawafanywaji, ndiko ambako brand hii ya Safari Lager imekwenda kujikita pale. Kwa naamini effort ambayo imefanyika kuhakikisha wamezunguka mikoa yote hiyo kutafuta hawa vijana, na mimi naamini zaidi mikono ya hawa magwiji ambao imetumika kuwapata hawa vijana. Kwa naamini impact yao sasa hivi itakuwa kubwa na yenye athari ya muda mrefu, kwa sababu kijana atakayetokana na project hii, huyu tunategemea atakaa kwenye career miaka isiyopungua 10. Kwa hiyo athari ambayo wanatengeneza sasa hivi ni athari ya muda mrefu, athari ambayo itainufaisha taifa kwa kipindi kisichopungua miaka 10. Kwa hiyo sasa hivi wamegusa pale ambako wadau wa football tulikuwa